Zoezi la uokoaji katika ajali ya poromoko la ghorofa pale Kariakoo jijini Dar es Salaam linaendelea. Huyu hapa ni jamaa ambaye anaitwa Benedicto Raphael, manusura wa ajali hiyo ambaye amedumu kifusini kwa takriban siku 3 na baadaye ndipo alipookolewa na kikosi cha uokoaji cha jeshi la polisi hapa Tanzania. Na hapa yupo akizungumza na waandishi wa habari akielezea pia akitoa simulizi ya nini hasa ambacho kilijiri kwa siku zote tatu akiwa huko chini ya kifusi katika ajali ya ghorofa lililoporomoka pale Kariakoo. Tumsikilize Benedicto akitoa ushuhuda wake mara baada ya kuokolewa na kujikuta yupo katika wodi ya hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Benedicto Raphael Mwanalingo, ni miongoni mwa wafanyabiashara Kariakoo ambaye nilikuwa nimeajiriwa kwenye duka la mtu. Hii ajali imenikuta nikiwa dukani, ambapo toka siku ya Ijumaa kulikuwa na ukarabati chini ya jengo, ambapo kuamkia Jumamosi kufikia saa 3 ndipo ikatokea hiyo ajali, ambapo nilisikia kama tetemeko, yani tetemeko ambalo huwezi ukajua linatokea wapi. Kuangalia juu nikaona nyufa za ukuta zinatikisika. Ili niweze kutoka kuescape, ghafla nikakuta kama kitu kimenivuta, nikaangukia pale pale kwenye meza kwa chini. Nilipoangukia pale naona kidogo nilikuwa sehemu safe, tofauti na ningeruhusiwa kutoka nje zaidi. Maana pale nilipoangukia nikaja kuangalia baada ya kuwa chini, ni kweli kuna nondo na ukuta mzito. Kwa hiyo kuanzia Jumamosi nikawa naita msaada huku na huku, huku na huku. Wakaja wakaanza kuokoa, wakaniambia watanirudia. Ndio nimekuja kutoka hiyo jana Jumatatu. Kwa kweli siwezi kusema ni siku ngapi kwa sababu nimeambiwa tu ni Jumatatu. Maana nimekaa sana. Sikujua kama nimekaa kwa sababu huwezi jua ni mchana au ni usiku. Ni giza. Lakini namshukuru Mungu kufikia jana jioni nikaona kidogo jeshi la zimamoto wananiita. Alo, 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 alo. Upo wapi, unatusikia? Najibu nawasikia au siwasikii. Unauona mwanga? Kwa sababu kule ni giza, mwanga wote ule wakionyesha basi utaona. Unaona mwanga? Nikamwambia hapana, hapo sioni. Wanakuja upande wa pili, unaona mwanga? Nikasema naona. Ikabidi sasa na mimi nianze kuwatafuta wao walipo ili iweze kuwa rahisi. Kwa hiyo nikatoka kule mbele nilipokuwa, nikawa na scroll na crawl hadi kusogea mbele palipo pale, nikagonga, ndo kuendelea kupata msaada. Na mpaka nimetoka pale nikiwa kiukweli nikawa sielewi hata kinachoendelea, lakini nashukuru Mungu mpaka sasa hivi naendelea vizuri. Namshukuru Mungu mpaka sasa naendelea vizuri.
Hata hivyo, zipo sheria za uokoaji ambapo zinasema kwamba kwa takriban masaa 72 yanatosha kwa kitengo husika cha uokoaji kutoa huduma hiyo, lakini kwa kutambua kwamba kuna Watanzania wengine bado wapo chini ya kifusi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameongeza masaa 24 mengine kwa ajili ya kutoa huduma hiyo pale Kariakoo jijini Dar es Salaam. Nini maoni yako kufuatia ushuhuda huu wa Benedicto Raphael? Tuandikie hapo kwenye comments. Hizi ni updates za VOT kupitia VOT Media. Subscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.